Sina mdao sina. Ah, hii nyimbo Konde Boy aliipiga sana. Hii.
Aha, bwana mkubwa.
Ah, Maalim.
Eh bwana, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Bwana, salamu alaykum yenyewe kwanza haina haja. Inakuwaje bwana?
Kama kawaida.
Amani ya kutosha.
Shwari kabisa.
Sasa bwana mdogo, kama kawaida yangu bwana. Sawa, ngoja nitoe kwanza na kofia bwana. Mimi bwana, kama kawaida yangu. Sasa hivi nataka nielekee kitambaa cheupe kwenye mambo yetu yale.
Ah, kule.
Sasa nipe moja.
Na nikupe moja.
Mambo yetu yale bwana.
Sasa mimi nakukubali ndio hiyo. Afu na mimi sasa ukienda kule ukipata watoto wakali nichukulie na mimi namba, si unajua mimi ndio mwezege.
Ah, mambo yetu yale bwana, msikitini wanatubana sana.
Nichukulie namba. Basi ngoja nikutolee kabisa.
Bwana fanya mpango.
Ostazi, ostazi. Ah, nimekutafuta ostazi karibu kitaa chote.
Unajua shehe mimi nakukubali kitu kimoja.
Ah, kumbe uko hapa.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
God have mercy upon us.
Ah, alaikum salaam ostazi.
Kwema.
Dukani kwema huko?
Ah, kwema umeamkaje?
Ah, nashukuru.
Sawa, sasa shehe. Ah, mama sogea tu kama utakuja dukani, sogea panda.
Ah, mimi nilikuwa na shida mguu wangu unapouona huu ulikuwa unamfuata ustazi.
Ah.
Eh.
Ah, sasa tungetoka kidogo.
Umesikia shehe?
Muuzie kwanza.
Sasa shehe, umesikia nikupe zile dume au zile zingine nyekundu nyekundu zile?
Mama, sasa unasikia?
Ah, ngoja kwanza. Hapa tuko wawili, huyo ustazi mimi mwanamke. Umesema umpe dume, dume unaniambia mimi dume umpe nani?
Ng'ombe, ng'ombe. Ah, sinafuga ng'ombe mimi.
Nisikilize bwana shehe, nimesema hivi, si unaenda kitambaa cheupe kwenye mambo yetu yale, kwa hiyo nikupe dume au zile zingine nyekundu zile? Zile ambazo zimechoroka ng'ombe hivi.
We bwana mdogo, hebu tuheshimiane sawa. Mimi ni ostazi mkubwa naaminika sana msikitini, alafu leo unakuja kuniambia mambo ya kipuzi. Mimi toka lini nimekuja kutaka dume? Eh?
Shehe, mimi nimekuwa chizi tena.
Wewe kweli utakuwa umjui vizuri. Huyu ni ustazi ambaye hapa mtaani tunamtegemea. Yaani unavyoona hiki mtaa kote hapa tunamtegemea ustazi huyu hapa huyu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani mimi unavyoona hapa nimempata huyu kuku sijamchinja na ndio ustazi mtu anayetuchinjia kuku hapa mtaani kote, mbuzi shughuli nini, ndio ustazi huyu tunamheshimu.
Safi sana, safi sana.
Leo hii unataka kumwambia
Mama nisikilize. Mama nisikilize. Huyu bwana amekuja hapa. Sawa. Alipokuja hapa akaniambia kabisa anataka kwenda kitambaa cheupe. Kwa hiyo nimpe dume kinga. Ndio amekuja nimhudumie kinga.
eh?
Unasikia? Wewe bwana subiri kwanza.
Wewe unajua kinga.
Nisikilize mimi, usimsikilize huyu. Ujue huyu anavuta bangi, anavuta bangi.
Ndio maana nimesema kwa Mama Juma muda mrefu naona uhudumiwe, watu wanakuja wanaondoka.
Mimi toka lini kataka dume mimi?
Wanakuja sana jiuza ustazi pale, mbona kakaa sana? Maana nilikuwa kusubiria pale njia panda.
Na anachukua, ngoja nikwambie kitu mama.
Nikaona nikaona bora nijisogeze hapa.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe usimzibe huyu. Ngoja nikwambie. Unajua hapa kuna box mbili za dume amemaliza yeye.
Ah.
Tuna mpango tuongeze zingine. Anachukuaga sasa mteja wangu sana huyu. Leta mkono, huyu mteja wangu huyu.
Ustazi, hebu sogea kwanza.
Huyu mteja wangu huyu.
Yaani sikiliza nikwambie ustazi.
Sasa nisikilize mimi nikwambie.
Kumbe unanilisha nyamafu eh? Kila siku mimi nikichinja kuku wangu na kuita wewe ndio unichinjie, kumbe unanilisha vitu ambavyo havijazalilishwa, havijadhihirishwa. Ndio maana yake.
Yaani
Nadhani sasa sikiza nikwambie. Nadhani unanijua mimi mama wawili. Ili swala hili nalifikisha kama lilivyo, yani huu mtaa mzima huu.
huyu ana
Yaani kwanza hapa mguu wangu ukitoka
hebu ngoja kwanza.
Kwanza wewe bwana mdogo, huyu
hapa msikitini. Nikitoka hapa msikitini naenda kutangaza umma, naenda kuambia jamani, Ustazi Juma tumuite J. Maana Kinga umesema alikuwa anataka dume?
Huyu yaani wewe unasema mtaani huyu ndo anawachinjia kuku hawa wapi bwana mdogo wewe wote siku shida kitambaa cheupe.
Watu wote kumbe mimi we
nisikilize. Huyu bwana mdogo.
subiria. Hapa dakika ngapi? Ukisikia mawili is the best. Sasa subiria. Yaani wewe ustazi utajua. Yaani kesho kama hujavuliwa hiyo kanzu bakashia mimi sio mama wawili. Kwa elimu. Endelea kumuuzia.
Sasa umesema mimi nakupazia nyekundu kwa sababu zile nyekundu.
Sasa nisikilize nikwambie, umpe nani nyekundu? Wewe mpumbavu, ushachoma sasa hivi, ushachoma gari. Haya unaongea upumbavu gani sasa? Ah, hiyo ni siri yetu mimi na wewe. Ndio mimi ni kweli nataka niende kitambaa cheupe kwenye mambo yetu. Sasa iweje uje kuongea kwa watu wa heshima kama hawa?
Ah, sasa bwana mkubwa, unajua kuna mambo mengine ya kuongopea watu. Hebu nikuangalie vizuri shehe, wewe kuchinja kuku wewe unawei. Wewe unachinja kuku wewe, hebu sema kweli.
Haya, na upumbavu wako. Haya, umeridhika sasa. Lete.
Sasa wewe unachinja kuku?
Huo ni upumbavu. Alafu hichi kitu ulichokifanya, mimi nakwambia haka nitakuja usiku na kuja kukatia kiberiti wewe subiri. Haiwezekani kabisa kufanya mambo kama haya.